A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-masajida lil'ibadati 'inda al-mu'minin yataqarrabuna biha ila rabbihim dhil ala'i wal mahamid. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-masumin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibuni katika sehemu ya saba inayohusiana na mada yetu, mada murwa na maridhawa inayohusiana na umuhimu wa misikiti katika dini tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuhimu wa misikiti katika maisha yetu kama wanadamu wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ahadith muhimu ambazo zinahusiana na watu ambao wanajihusisha na kuhuisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema al-Imam Musa al-Kadhim Musa bin Jaafar alayhim as-salatu wassalam, ambapo naye anapokea an abai kutoka kwa maimamu wengine waliomtangulia kwenda mpaka kwa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salatu wassalam, anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kuwaadhibu waja wake katika ardhi pindi wanapokuwa wamechupa mipaka, wamefanya maovu, wamemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakajikita katika kutenda madhambi ya aina mbalimbali. Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib katika hadithi au riwaya anatuambia akisema, annallaha idha arada ay yusiba ahlal ardi bi'adhabin, anapotaka kuwaadhibu watu wa ardhini kwa adhabu yoyote kwa makosa yao walioyatenda, qal, huwa anarudi nyuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema, laula alladhina yatahabuna bijalali, lau kama si wale watu au wale waja wangu ambao huwa wanapendana, lakini bijalali, kwa sababu ya utukufu wangu, wana ikhlasi katika kupendana kwao ni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi yao baina yao ni kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakafanya jambo lingine ambalo linamfurahisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nalo ni wayamuruna masajidi, na wanaamirisha misikiti, wanasimamisha misikiti, wanajenga misikiti au wanahuisha misikiti, wanaamirisha misikiti yangu, wanaamirisha nyumba zangu, yani misikiti. Basi anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia kwa mujibu wa hii riwaya, wayastaghfiruna bil ashari, lakini pia wanaomba maghfira qubaili alfajiri, karibia ule wakati wa alfajiri. Wao watu wamelala, lakini wao wamekaa wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaghufurie dhambi zao, wakimuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe dhambi zao. Mwenyezi Mungu anasema la anzaltu adhabi, kwa hakika mimi hao watu ningeliwateremshia adhabu yangu, lakini kwa sababu kuna watu wanaenda msikitini, wanahuisha misikiti yangu, wanaijali msikiti, hawa wanafanya usafi msikitini, wanasafisha nyumba za Mwenyezi Mungu, hawa wanaandaa kwa ajili ya watu waje kufanya ibada misikitini, hawa wanajenga misikiti, hawa wanasafisha misikiti, hawa wanatoa hutuba misikitini, hawa wanakuja msikitini kusikiliza maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaifanya misikiti ni sehemu ya kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawaigeuzi hiyo misikiti kuwa ni maeneo yaliyotelekezwa kama vile magofu. Mwenyezi Mungu anasema kama sikufanya hivyo kwa hao watu, Anasema nisingelikuwa na huruma, la anzaltu adhabi, ningeliteremsha adhabu yangu na kuwaadhibu kwa makosa wanayoyatenda katika ardhi. Ndugu zangu Waislamu, al-istighfar, kufanya istighfar wakati wa alfajiri, kabla ya alfajiri, yani mwishoni mwa usiku ambao ni qubail alfajiri, yani karibia alfajiri inaingia, ukawa macho unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo sauti yako hiyo, ukifanya istighfari anaipenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ambayo ni maarufu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume wetu mtukufu anatuambia inna Allaha yuhibbu thalathata aswat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipenda sana kuzisikiliza sauti za aina tatu. Sauti ya kwanza ambayo humfurahisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anatuambia sautu dik, ni ile sauti ya jogoo pindi anapowika. Na kwa kawaida jogoo usiku huwa anawika mida gani? Huwa anawika ile mida ambayo ni qubailil fajr, ile karibia, yani akhirul layl, mwishoni mwa usiku, yani karibia inaingia swala ya alfajiri. Kuku huwa anasikika akitoa sauti yake akiwika ile sauti ne, huwa anaomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakati wake jogoo huo wa kutoa istighfar, kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaposikiliza ile sauti katika ule wakati, basi huwa anaipenda sana sauti ile. Lakini sauti nyingine ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya sautu dik, Mtume anatuambia wa sautu qari'ul Qur'an, na sauti ya yule mwenye kuisoma Qur'ani tukufu. Kwa sauti yoyote ile itakavyokuwa, maadamu unaisoma Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu huwa anafurahi sana kuisikiliza ile sauti yako unapokuwa unakisoma kitabu chake kitukufu. Na sauti nyingine ya tatu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala humfurahisha sana kuisikia, wa sautu alladhina yastaghfiruna bil ashar, na sauti ya wale ambao huomba maghfira bil ashar, yani karibia na kuingia wakati wa alfajiri au kabla ya alfajiri, mwishoni wa usiku, wanakaa na kuomba istighfar wakati watu wengine wakiwa wamelala. Sauti hizo humfurahisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali hata katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Dhariyat aya ya 17 pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia hao watu ambao hutenga muda wao, yani karibia na alfajiri, kabla ya alfajiri, wakafanya istighfar ya kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim kuhusiana na hao wacha Mungu, manake hao ni watu wacha Mungu, hao ni watu waumini, lakini waliovuka tu ile daraja ya umini wakaingia katika daraja ya wacha Mungu. Mwenyezi Mungu anawasifu katika Qur'an, katika hiyo aya ya Suratu Dhariyat aya ya 17, kanu qalilan minal layl ma yahjaun. Anasema hao watu usiku walikuwa wakilala kidogo sana. Kanu qalilan minal layli ma yahjaun, wakati wa usiku walikuwa wakilala sana. Wa bil ashar hum yastaghfirun, na kabla ya alfajiri hum yastaghfirun, walikuwa wakiomba maghfira ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizowaneemesha, wakiomba maghfira kwa ajili ya makosa yao walioyatenda, wakimuomba Mwenyezi Mungu msamaha, wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze katika njia iliyonyoka. Hao ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu sana ya kwamba hao watu kwa hakika watapata neema nyingi sana katika pepo yake, na anawasifu. Ukirudi katika aya ya 15, kaja katika aya ya 16 mpaka katika aya ya 17 katika suratu Dhariyat, utaona ni namna gani anavyowasifia hao watu ambao wanahuisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, lakini wanaenda msikitini Kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira, jambo ambalo Mwenyezi Mungu analifurahia sana kuona waja wake wakijikurubisha kwake katika nyakati hizo. Katika sehemu ya 8 ijayo, ndugu zangu Waislamu, tutaendelea kutizama riwaya mbalimbali zinazohusiana na fadhila za masjidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba sisi tuna wadhifa gani kuelekea kuhiuisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ungana nasi katika sehemu ya 8 ijayo, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akudumisheni katika kheri na baraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.